Habari za muda huu mtazamaji wa Zaina TV, langu jina ni Zaina Zuberi, lakini leo sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari. Atatuelezea je, kuna faida zipi anazipata pale ambapo anakula chakula cha asili zaidi kuliko vile vyakula vinavyotoka viwandani. Habari.
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mariam Juma, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari.
Sasa Mariam Juma, je, kuna faida zipi unazipata pale ambapo unakula vyakula vya asili zaidi kuliko kutokula vyakula vile vinavyotoka viwandani?
Faida ya kwanza, vyakula vya viwandani na vyakula vya asili viko tofauti. Kwa sababu yani vile vyakula vya viwandani unakuta wanavitia yani madawa ili yani visiwahi kuharibika, tofauti na chakula cha asili. Yani chakula cha asili tuseme labda chakula tuseme ama hizi mboga nini, chakula cha asili tuseme labda tuseme yani ni yani tuseme kama ni nyama labda ni wamechinja labda, ina maana wakishamaliza ikishaandaliwa wanaosha inapikwa. Tofauti na zile unakuta kuna zile nyama za kopo, tofauti na zile kwanza zinakaa kwenye mafriji sana, alafu zile lazima wazitie, kuna dawa wanatia ili zisiwahi kuharibika. Kwa hiyo chakula cha asili kiko tofauti sana na vyakula vya viwandani.
Sasa unazungumziaje ile swala la mtu anatoka anaenda supermarket anaenda kufungasha kila kitu anarudisha nyumbani na kuanza kutumia?
Sio mbaya, lakini sio vizuri kwa afya zetu, kwa sababu vile vyakula vya kule yani vimetiwa vitu vingi sana na mpaka ili viweze kukaa kule kwa muda mrefu visiharibike. Tofauti na vile ambavyo yani utaandaa nyumbani ukavitumia muda huo huo. Yani vile vyakula ni sio vizuri kwa afya zetu. Unajikuta mtu anatengeneza kemikali siku baada ya siku, siku baada ya siku bila kujijua.
Sawa, kupitia hizo tofauti za vyakula vya viwandani na vyakula vya asili, kuna utofauti upi pia wa mtu anayeishi kijijini na kula hivyo vyakula vya asili na yule anayeishi mjini anayekula vyakula vya viwandani, tofauti wao ni upi?
Utofauti wao ni mkubwa kwa sababu watu wanaoishi vijijini na wanaoishi mjini ni tofauti, kwa sababu wale walioko vijijini wanatumia sana vyakula vya asili. Yaani hata ukiwaangalia afya zao sio dhoofu, ilhali hata kama wana maisha magumu lakini afya zao sio dhoofu. Nao wa mjini pia afya zao zinaweza kuwa sio dhoofu, na japokuwa wanatumia vyakula vyenye kemikali, lakini yani unajua yani hata kama yani sana sana yani hao watakaokuwa mjini yani magonjwa yanakuwa ni rahisi sana kuwapata, tofauti na wale walioko vijijini wanaotumia vitu vya asili. Ndio maana huku mjini unakuta watu wanaumwa, yani unajua kipindupindu unaweza kikaa tuseme yani chukulia labda kipindupindu unaweza kukuta yani watu kijijini ni wachache sana wakuta wanaumwa kipindupindu.
Na je, unadhani ni vyakula vipi vya asili zaidi vinavyopatikana kijijini?
Vyakula vya asili vinavyopatikana vijijini, lakini unakuta vijijini vipo, lakini pia mjini vipo, lakini sana sana vijijini vyakula vya asili vinavyopatikana wanavyovitumia kuna viazi, viazi vitamu, mihogo, magimbi, mahindi, ulezi, mtama, yani ni vingi.
Kwani vyakula hivyo mjini havipo?
Vipo lakini vinatokea vijijini. Mjini, na hata kama ukikuta ni mjini ni sehemu wanazolima, sio mjini kama hapa mjini katikati. Huwezi kukuta mjini mashamba hapa hamna, watalima wapi? Lakini vyakula vile vinatoka kijijini vinakuja mjini.
Kwa wakishaleta huku ndo wanapeleka viwandani kwa ajili ya mchakato.
Wakishaleta huku, kwa mfano tuseme labda hivyo viazi sana sana kama vikitoka mjini vikileta vijijini vinakuwa vile wanavitumia vile vile vilivyo. Lakini hasa hasa vyakula ambavyo vinafanywa mchakato mpaka vinapelekwa viwandani, unakuta tuseme nyama, labda wameenda vijijini kule, wameenda wamenunua sijui labda tuseme ni ng'ombe kwa bei rahisi, imechinjwa, wakishachinja, wakishachukua ile nyama, wakishafikisha huku sasa ndo wanaiandaa, wanaiweka kwenye mchakato, wanaweka zinapikiwa kwenye makopo, zina nini, wanajua wanatia vitu wanavyotia, wanaweka sasa kwenye mafriji tayari. Yaani hiyo inakuwa tena sio chakula cha asili kwa sababu washatia vitu vingi.
Sawa. Na unaongeleaje maisha ya mjini na kijijini, yapi yapo hali sana?
Maisha ya mjini yapo hali tofauti na maisha ya kijijini, tofauti kabisa.
Na mtazamaji wa Zaina TV, ulikuwa nami Zaina Zuberi kwenye hili swala la vyakula vya viwandani na vyakula vya asili. Langu jina ni Zaina Zuberi, tukutane hadi wakati mwingine. Bye bye.